Mimi naamini mgombea anayehitajika kwa sasa ni mgombea ambaye ana uwezo wa kukabiliana na changamoto za kisiasa za nchi yetu sasa hivi, kwa sababu hakuna ubishi kwamba tuko kwenye mfumo wa nchi ambao hauzingatii haki wala hauzingatii sheria na una viashiria vya udikteta, sababu madikteta ndo hawafuati haki wala hawafuati sheria. Una mahakama dhaifu, una bunge dhaifu. Kwa hiyo tunahitaji mgombea ambaye ataonyesha Watanzania kwamba haya yote mliopitia miaka 5 yana uwezo wa kubadilishwa, na yeye aonyeshe kwa vitendo na kwa uzoefu wake kwamba wampime kwamba huyu tukimpa ana uwezo wa kurudisha nchi kwenye mstari, nchi ambayo imetawaliwa na uvunjwaji wa sheria kwa kiwango kikubwa. Sasa nadhani nikizungumza hivyo tafsiri yake ni kwamba utajua kwamba tunahitaji mtu ambaye ni mbobezi, mbobezi wa mambo ya sheria, mbobezi wa masuala ya haki za binadamu. Sababu tumeshuhudia ni kipindi ambacho haki za binadamu zimekuwa zikivunjwa sana na hakuna anayejali. Wananchi wamejazwa hofu. Kwa hiyo tunahitaji mtu wa kurudisha matumaini kwa wananchi, kurudisha tabasamu kwa wananchi. Ili wana Tanzania tuishi kiroho safi kama tulivyokuwa tumezoea kuishi. Umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji mtu mwenye hizo sifa ndio atakuwa ichukue Tanzania hii kutoka hapa ilipo kwenda mbele. Kwangu mimi ninaona wagombea wamejitokeza wengi kwa sababu moja tu. Wanaamini kwamba uchaguzi huu hata kama wasiposhinda uchaguzi watatangazwa, sababu pamoja na kwamba hii nchi haijawahi kuwa na tume za uchaguzi, pamoja na kwamba wabunge wote wa upinzani hawajawahi kutangazwa kirahisi rahisi hata mara moja, lakini safari hii miaka hii 5 kupitia chaguzi ndogo, chaguzi za marudio, imeonyeshwa pasipo na shaka kwamba serikali inapora uchaguzi kwa kutumia vyombo vya dola kwa uwazi kabisa. Sasa watu wamejitokeza kwa sababu wanajua kuna mteremko. Sio kwamba wamejitokeza kwa sababu wana ubavu wa kushindana. Hakuna ubavu pale. Wamekuja kwa sababu wanajua kuna mteremko wa kubebwa ili washinde pale ambapo hawajachaguliwa. Period. Kwa hiyo hakuna explanation nyingine yoyote. Ndio maana unaona hii sequence imetokea nchi nzima, wala sio jimbo la Kawe peke yake, nchi nzima, kwa sababu wanaamini kuna mfalme mmoja ana uwezo wa kusema wewe Halima umepata kura 6, mwingine amepata kura 2, basi yule aliyepata kura 2 ameshinda. Kwa ndio maana watu wenye sifa na vigezo vya kupata kura 0-0, kura 2-2, walikuwa na ujasiri wa kuja kutaka kupambana. Na hakuna sababu nyingine yoyote. Sababu ukizungumzia performance ya kwangu kama mwakilishi bungeni, mimi najua wananchi wa Kawe wanajua kwa namna gani nimejenga heshima ya mwakilishi. Yaani mwakilishi ambaye Tanzania inaona kwamba kuna huyu mtu ambaye kuna jimbo fulani limetuletea kwa manufaa, sio ya jimbo la Kawe, ni manufaa ya taifa. Lakini pili, ukizungumza in terms of kero ambazo niliziwasilisha kwa niaba ya wananchi wangu katika majimbo ambayo naweza nikasema nimefanya wakilishi wa japo kupunguza changamoto zilizokuwepo, jimbo la Kawe ni miongoni mwa hayo majimbo. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama walikuja kwa sababu wanaamini wana ubavu wa kupambana na mimi. Wamekuja wakiamini kwamba watabebwa na dola. Lakini ninachoshukuru ni kwamba, na siku zote wanasema amani ya nchi hii ina wajibu wa kulindwa na kila mtu, na ninaamini jeshi la nchi hii halitakubali kutumiwa kisiasa, kwa sababu nchi ikichafuka hakuna atakayepona, hata jeshi lenyewe litapata madhara. Kwa mimi naamini kwamba wataacha uchaguzi pamoja na hii tume ya hovyo iliyokuwepo, twende nayo tupambane nayo hivyo hivyo kama ambao tumepambana nayo huko nyuma. Ni hivi, tunajua ile kitu inaitwa malipo ni hapa hapa duniani. Sasa zamani Mwenyezi Mungu alikuwa anachelewesha kulipisha watu. Yaani mtu anaweza akaharibu afu Mungu akampa mabreki kadhaa ili aweze kuja kumfundisha, afundishwe na ulimwengu, sio?
Sasa hivi ni Mungu amewapa majibu faster tu, sababu Mungu anajua kwa namna gani Watanzania kwanza waliowachagua kama wawakilishi, sababu kama wananchi wameona vyama mbalimbali wakaamua kukuchagua wewe kwa chama fulani, kwa jasho, kwa damu na kwa muda wao, ni upumbavu na usaliti wa kiwango cha lami. Wewe kama mtu ambaye watu wamegharamia kampeni zako, wameenda kupiga kura, wamekusimamia ukatangazwa. Ninasisitiza, sisi wapinzani hatutangazwi kwa kwenda kupiga kura na kulala nyumbani. Tunatangazwa, unapiga kura, unalinda kura, unaenda unalinda ushindi wako kwa nguvu ya umma, kwa sababu hakuna aliyetangazwa. Maana wengi walishinda kutangazwa kwa sababu walifikiria utaenda pale peke yako utangazwe. Kwa kuna watu waliumia hadi Halima nikawa mbunge. Kuna watu waliumia hadi hao maesta wawili wakawa wabunge. Sasa anatokea kiumbe mmoja kwa ubinafsi wake anadharau nguvu ile yote ya umma, anaenda anajiuza kama kipande cha chocolate. Usaliti kama huo Mungu hawezi kuacha ukae muda mrefu. Ya lazima kupige fimbo faster. Si umeelewa? Kwa wakapigwa upofu na ujinga wao, wakafanya waliofanya. Sasa hivi wengine wanalia, wanatupigia simu, tunaomba turudi nyumbani tulikosea. Umeelewa? Yalivyo majinga. Yaani hana hata nishai. Unajua kuna ile unaona noma eh? Yaani unafanya hicho sasa hivi unaona hata haya. Lakini kwa sababu inaonekana walishakosa hata haya ndio yaliyotokea. Kwa hiyo mimi nina furaha kwa sababu wamepata kile kilichokuwa halali yao na stahiki yao, na ninaamini itawasaidia kwa maisha yao wanaoenda huko, whether yao ya kisiasa huko baadaye au yao ya career zao za kawaida zingine, watajifunza maana ya uaminifu ni nini kwenye mazingira ambayo umeaminiwa na wengine. Kwa kila kitu kina happen for a reason, lakini mimi nadhani wamepata walichostahili.
Ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.